Okay, hapa tunaenda kuangalia namna ya kufunga photocell pamoja na pin relay. Hivi ndio vifaa vyetu. Hii ni distribution board, hii ni photocell, hii ni pin relay, hizi ni balbu. So utakuwa na balbu, unataka kucontrol balbu kwa taa za nje. Kwa maana hiyo, kwa mfano taa za nje unataka uzicontrol. Sasa tunatumia photocell alafu tunatumia relay. Lengo la kutumia relay ni kuifanya relay isiyo overload. Kwa maana hiyo relay itabeba taa, alafu photocell ndio itatumiwa kucontrol light. Kwa maana hiyo sasa tukitumia hapa photocell kuicontrol hii relay inatusaidia sisi kufanya photocell isiyo overload. Kwa maana hiyo photocell haitakuwa overload. So kwa maana hiyo tutakuja hapa kuona namna gani inavyokuwa connection. Tukianza connection ya hivi ndio vifaa vyetu. Tukianza connection ya photocell, neutral live zitaingia hapo kwenye black and nyeupe, alafu kwenye nyekundu hapo itatoka live, itakuja kwenye photocell namba 2, na namba 2 ndio coil. So itatoka tena neutral, itakuja kwa ajili ya control relay, itaingia kwenye namba 7. Ikishatoka hapo neutral itaingia kwenye kila taa, kwa maana hiyo kila taa itapokea neutral. So itafuata live kwa ajili ya kucontrol relay. Sasa hii live inayokuja hapa ndo itatumika kubeba hizo taa. Kwa maana hiyo namba 8 na namba 1 zitakuwa utazifanyia nini? Utafanyia looping. Kwa maana hiyo live itatoka kwenye DB itaingia kwenye namba 8 na namba 1. Ikishatoka kwenye namba 8, namba 1, namba 6 na namba 3, hizi ni normally open, zitaenda kwa kila balbu. Kwa maana hiyo hapo balbu mbili zitatumia na terminal ya 3 na balbu zingine mbili zitatumia namba 6.